Kanisa Katoliki limehimizwa kuacha sharti la watumishi wake kuwa makapera. Ni kufuatia ripoti ya utafiti wa miaka 5 nchini Australia kuhusu dhuluma za kingono kwa watoto, ambapo ilibainika kuwa asilimia 62 ya watoto waliodhulumiwa katika taasisi za kidini ni Wakatoliki. Jumla ya watoto 8,000 waliodhulumiwa kingono walihojiwa katika utafiti huo. Waziri Mkuu wa Australia Malcolm Turnbull ametaja ufichuzi huo kuwa janga la kitaifa.
What that commission has done has been exposed a national tragedy.
Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imeamuru kuwa watoto waliotumikishwa kivita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya mbabe wa zamani wa kivita Kamanda Thomas Lubanga wafidiwe dola milioni 10.
I stated Judge Ušacka disagrees for the reason the prosecutor's conduct damage request to present additional evidence.
Majaji wa mahakama hiyo wamesema japo watoto 425 ndio walishirikishwa rasmi kwenye kesi dhidi ya Lubanga, mamia au maelfu ya watoto waliteseka mikononi mwa Lubanga. Mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya unaendelea Brussels kwa siku ya pili. Viongozi wa nchi wanachama 28 wanatarajiwa kuafikiana kuhusu mada tete za uhamiaji, Brexit na Urusi. Tayari wamerefusha vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Urusi kwa miezi 6 zaidi. Wanatarajiwa kuidhinisha hatua ya pili kuhusu biashara katika mchakato wa Brexit. Theluthi moja ya silaha zilizotumiwa na wanamgambo wa dola la Kiislamu nchini Iraq na Syria zilitoka nchi za Umoja wa Ulaya. Ni kwa mjibu wa ripoti ya utafiti wa wataalamu wa masuala ya migogoro na silaha. Baadhi ya nchi ambako silaha hizo zilitengenezwa ni Ujerumani, Bulgaria, Romania na Hungary. Marekani na Saudi Arabia ndizo zilinunua silaha nyingi kuwasaidia waasi nchini Syria. Na nchini Zimbabwe, chama tawala ZANU-PF chafanya mkutano wa kwanza wa baraza kuu la wajumbe tangu Mugabe kuondoka madarakani. Wajumbe wanatarajiwa kumuidhinisha Rais Mnangagwa kuwa mgombea urais katika uchaguzi unaotarajiwa mwaka 2018.